Mtu anayetaka kutoka kwenye hali ya umaskini, mtu anayeanza kutaka kubadilisha maisha yake, moja ya kitu Biblia inaonyesha na anatakiwa kufanya ni kuamua kuchagua eneo ambalo anataka kuwekeza nguvu zake, uwezo wake, kidogo alicho nacho katika hilo, ili aweze kupiga hatua moja zaidi, one step ahead, kutoka kwenye hali aliyokuwa nayo jana.
Ndio. Ndio. Mm. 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 Kwa lugha nyingine ni kwamba kumbe mtu anatakiwa kukaa kwenye kona fulani aweze kufanya jambo fulani.
Yes. Ndiyo.
Pale jamii inapopata shida au tatizo, mtu wa kwanza kumfikiria kwenye hilo tatizo awe ni yeye.
Awe ni yeye.
Wow.
Yes.
Wow.
Na ukiangalia vizuri kwenye kitabu kile cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 7 na wa 8, Biblia inaeleza kitu fulani kizuri sana, very interesting.
Ndio. Ndio. Mm.
Yoeli 2 mstari wa 7 na mstari wa 8, Biblia inasema hivi: hupiga mbio kama mashujaa, hupanda ukuta kama watu wa vita, nao huendelea mbele kila mmoja katika njia zake, wala hapotoshi safu zao.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Safu zao kila mmoja kwenye njia yake.
Anakaa katika njia zake. Wanaonekana ni kama watu mashujaa, watu wanaotenda katika kiwango cha juu, kwa sababu kila mmoja anakaa katika njia zake na wala hapotoshi safu yake.
Wow. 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 Eneo lake. Yes. Mstari wa 8, mstari wa 8.
Mstari wa 8 anasema, wala hapana mmoja amsukumaye mwenzake.
Mm. Mwenzake.
Unajua, wakati mwingine watu wanashindwa mambo mengi kwenye maisha kwa sababu wanatumia nguvu kushindana na watu.
Mm.
Njia rahisi ya kufanikiwa kwenye maisha ni sio kushindana na wengine, bali ni kujiongezea ubora katika eneo lako ili uwe zaidi ya wengine.
Mm. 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 Kwa lugha nyingine, unaweza ukafanikiwa at the same time mwenzako anafanikiwa.
Ndiyo, inawezekana.
Mafanikio yako hayamaanishi kwamba mwingine awe anafeli ndio ufanikiwe, ambayo ndio imekuwa mentality ambayo tumekuwa nayo kwenye jamii yetu.
Ndiyo. Na ndio, na shida ni moja, bila kujua, kwa kushindwa kujua jambo hili, kuna watu ambao wanahisi ili wafanikiwe lazima wawaue wengine katika field walizopo.
Mm. Mm. Mm, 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 mm.
Yaani wanataka kuinuka kwa kuwakanyaga wengine, wanataka kuwa safi kwa kuwachafua wengine, ambalo ni jambo baya sana.
Kwa kuwakanyaga wengine. Dangerous. Wengine baya sana.
Njia rahisi ya kufanikiwa ni kuamua kukaa kwenye eneo lako, kuwa mahususi pale, iwe ni biashara ya namna yoyote.
Mm. Yes. Yes. Yes.
Angalia ni eneo gani ambalo unahisi ndani yako una uwezo wa kufanya, au kuna mahitaji katika jamii yako kwenye eneo hilo.
Mm. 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 Mm.
Amua kukaa hapo, alafu unakuwa best version of yourself.
Mm. Of yourself. Bado kuna vitu vingi kwenye mstari wa 8. Hebu naomba tupe.
Tuendelee kidogo.
Yes.
Biblia inasema hivi, wala hapana mmoja amsukumaye mwenzake, huendelea mbele kila mmoja katika njia yake,
Ndio. Njia yake. Yes.
hujifanyizia njia kwa nguvu kati ya silaha, wala hawaachi kufuata njia yao.
Kwa nguvu. Mm. Kuifuata njia yao. That's very important.
Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi na la muhimu sana, na naomba watu wafahamu jambo hili.
Mm. Mm. Yes. Zungumza nasi.
Njia rahisi ya kuendelea kubaki katika hali ya umaskini, njia rahisi ya kushindwa kubadilisha hali yako ya uchumi unapoanza katika hatua za mwanzo ni kujaribu kufanya kila kitu na kuwa kila mtu.
Mm. Mm. Kujaribu kufanya kila kitu na kuwa kila mtu.
Na kuwa kila mtu. Yes.
Okay?
The master of everything is the master of nothing.
Oh yes. You can't master everything and prosper.
Yes. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ninapojaribu kusema ni kwamba kadiri unavyojaribu kuwa kila kitu ndivyo unavyokuwa sio kitu.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Mm. Mm. Kadiri unavyojaribu kuwa kila kitu.
Unavyojaribu kufanya kila kitu ndivyo unavyokuwa si kitu.
Choose your area.
Yes.
Mastery.
Area of specialization. Na ndiyo maana katika elimu kadiri tunavyotoka kwenye zile undergraduate program tukianza kuingia kwenye masters na PhD, watu wanaamua kuspecialize kwenye maeneo fulani fulani katika field walioisomea in general kwenye first degree, alafu wanatambulika.
Mm, mm, mm. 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 Specific. Mm. Mm, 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 mm. Mm, mm.
Watu wanaposema tunahitaji daktari wa watoto na wanawake, wanamtafuta fulani.
Yes. Mm, mm. Mm.
Tunahitaji daktari wa magonjwa ya moyo, tunahitaji daktari wa kansa katika eneo fulani.
Mm.
Kwa nini?
Mm, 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 mm.
Hawa watu wanafanikiwa sana, maana wameamua kuwa mahususi katika eneo husika.
Wow. Wow. Wow.
Ukijaribu kuwa kila kitu, mwisho wa siku, at the end of the day, utaishia kuwa si kitu,
Mm. Kuwa si kitu. That's very important. That's very important.
ambalo ni jambo la msingi.
Yes.
Na kufanya hivi kuna umuhimu gani?
Mm.
Kunakusaidia kuwa na focus ya kufanikisha kile unachotaka kufanya.
Yes. Yes.
Utaona ukweli huo kwenye kitabu cha Nehemia sura ya 6.
Okay, Nehemia 6.
Yes. Mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ndio.
Biblia inasema, basi kawa walipoarifiwa Sanbalati na Tobia na Geshemu Mwarabu na adui zetu hao wengine, kwamba nimeujenga ukuta wala hayakusalia mavunjiko ndani yake, ijapokuwa hata wakati ule sijaisimamisha milango katika malango. Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu wakasema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono, walakini wakakusudia kunifanyia mabaya. Mstari wa 3, na mimi nikatuma wajumbe kwao nikasema, hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi, hata nisiweze kushuka.
Yes.
Mbona kazi ikome hapo ninapoiacha niwashukie? Mstari wa 4, nao wakaniletea maneno kama hayo mara 4, nikawajibu maneno kama yale. Nehemia alipokuwa ana kazi alijua nilionayo ni kuhakikisha ukuta wa Yerusalemu unajengwa. Hata matumizi yake ya muda alikuwa na nidhamu. Unajua, wakati mwingine kwenye maisha tukijaribu kufanya kila kitu tunakosa hata nidhamu ya matumizi ya muda.
Ya matumizi ya muda.
Kwa nini? Tuna muda ambao haututoshi kufanya kila kitu na bado tunautawanya katika mambo mengi ambayo hayatusaidii.
Mambo mengi, yes.
Unakuta kuna watu wanajaribu kuanza biashara, unakuta mtaji wake ni mdogo, unakuta anajaribu kufanya hivi, biashara haijakuwa sana, haijaimarika, anaamua kuacha ile, anaamua kufanya nyingine.
Ndio.
Anaishi maisha ya majaribio, anaishi kwa kupapasa.
Kupapasa.
Kumbe angeamua kuwa mahususi kwenye eneo fulani, angeweza kufanya vizuri na kubadilisha hali yake ya uchumi kwenye eneo hilo.
Yes, yes, yes. That's very important.
Kwa hiyo kwa mtu anayeanza ni muhimu sana aamue kuwa na eneo ambalo atawekeza nguvu zake pale, atawekeza ujuzi wake pale, atawekeza resources alizo nazo pale, kuhakikisha eneo lile linamtambulisha, kuhakikisha eneo lile analimaster vizuri, kuhakikisha eneo lile linabeba identity yake katika eneo fulani.
Yes. Ya kwake, yes.
Watu wakisema tunahitaji mtu wa aina fulani,
Yes. Moja kwa moja watu wanamfikiria yeye kwanza. That's very important. That's very important.
hapo ndipo kanuni ya kwanza ambayo Biblia inatuonesha, sio katika umuhimu wake, bali katika miongoni mwa kanuni nyingi, ni muhimu sana mtu kufanya.
Master a specific area.
Yes.
That's very important.